Faida ya kuombea viongozi iko kubwa, tena ni nyingi kupitiliza. Sasa faida hizo ambazo ni za kuombea viongozi, ili mimi na wewe tuzipate, lazima tukubali pia kwamba wajibu wa kuombea viongozi ni wa kwetu sote. Faida ya kwanza tunayoipata tunapoombea viongozi sisi kama kanisa, lakini na jamii yote pia. Ukiwainua viongozi, unasambaza upendo ndani ya viongozi. Kwa hiyo ule upendo ukitapakaa ndani ya viongozi unatutenga na kitu kinachoitwa imani. Imani zinatutenga, ila upendo unatukutanisha. Niliwahi kutamka jambo hili nikasema, ambaye anamwabudu Mungu kwa maana kupitia labda Yesu Kristo anaweza kukutana na Mchina ambaye anaabudu labda vitu mbalimbali vinavyoonekana kwa macho. Mimi wakati niko kwenye kanisa kituo nilichokuwepo cha Dar es Salaam kabla ya kuja hapa, kuna mmoja niliwahi kumfuata kumshuhudia dukani kwa habari ya kumjua Mungu wa kweli. Nilipomfuata akaniambia, ninapokea ushuhuda wako, lakini je, huyo Mungu wako anahusika na nini? Maana hapa nina Mungu wa biashara, nina Mungu wa fedha, lakini nina Mungu wa kazi. Huyo Mungu wako anahusika na nini? Sasa kidogo unaweza ukawa na kigugumizi, kwa sababu sisi tunayejua anayetakiwa kuabudiwa ni mmoja tu aliyeumba kila kitu. Sasa kwa sababu hiyo, tunapoinua shukrani kwa pamoja, tunapelekea upendo kwa jamii yote inayotuzunguka na viongozi wetu kutupenda bila kumbagua yeyote. Heri tuliobarikiwa. Heri tuliobarikiwa. Jambo la pili, tunapoinua viongozi wetu tunapata amani, na tunapata amani kubwa ndani ya kila moyo wa moja moja, kwa sababu huwezi kumuinua usiyempenda. Na unayempenda ukimwombea, matokeo yake yatakuwa ni makubwa, kwa sababu umemwombea huku unampenda. Kwa unayemsaidia bila kumpenda, hata nguvu ya kubadilika kidogo ni ndogo. Ila sisi tukiwaombea tunaowapenda, maana yake itapelekea amani na vitu vizuri kutokea kwenye maisha yetu. Kitabu cha Isaya 2 mstari wa 4 kinasema hivi. Isaya mlango wa 2 mstari wa 4. Mlango wa 2 mstari wa 4 anasema hivi: naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Nini maana yake? Muumba wetu ametuasa sana mara nyingi kwamba anapozungumzia taifa halitainua upanga, haimaanishi taifa kwa maana labda Tanzania au Kenya au Uganda. Taifa ni mtu mmoja mmoja, kitabu kinamtambua kama taifa. Kwa sababu wakati watoto mapacha wanagombana kwenye tumbo la dada mmoja anaitwa Rebeka, Esau na Yakobo, aliyoona tumboni alisema, nimeona mataifa mawili yakipigana ndani ya tumbo la Rebeka. Akiwa na maana Esau na Yakobo walitambulika kwamba Esau ni taifa na Yakobo pia ni taifa. Kumbe hapa hata sisi tulipo ni tunahesabika kama taifa. Kumbe sasa wewe huruhusiwi kumuinulia upanga mwingine, wewe mwingine pia haruhusiwi kuinulia upanga mwingine, kwa sababu kitabu kimesema majira ikifika silaha zote zitageuka kuwa majembe ya kwenda kulimia. Heri tuliobarikiwa. Faida ya tatu, unapoinua viongozi, maana yake nguvu ya sera na mipango yote ya maendeleo ambayo wanatunga bungeni pamoja na mikakati ya kiserikali lazima ifanikiwe. Sio kweli kwamba kuna kiongozi anapenda kumtendea mabaya mwananchi wake, haipo. Sio kweli kwamba kuna kiongozi ambaye anapenda wananchi wake wateseke, hayupo kiongozi huyo. Mimi sijawahi kumuona wala sitaka nimuone. Kwa sababu gani? Ukifuatilia kwenye kampeni, mfano wanaogombea wanapopiga kampeni, wanayoongea yote ni mazuri. Ila sasa kuna falme na mamlaka zisizopenda mazuri na makubwa yatokee. Kwa wanajikuta hao ndio kazi yao kudhibiti na kuzuia vile ambavyo viongozi wanataka watuletee wasije wakavileta. Na wakishafanya hivyo, kazi yao ni kuchochea chuki kati ya wananchi na viongozi. Ila leo tukiinua sauti kwa pamoja ya shukurani, basi hayo yanayozuia sera na mipango ya kiserikali kuleta maendeleo yatafutika, ili tufurahie na sisi taifa letu na maendeleo yetu ndani ya mkoa wetu. Mchana na jioni ya leo tumeendelea kukusihi we mwenyewe.
Kwa upendo wako ambao tumeuona mahali hapa, jinsi ambavyo wewe umetuongoza kila hatua kupitia ibada pamoja na yale waliosema viongozi wako. Leo hii tunawainua mahali hapa mbele zako hawa ambao wamesimama mahali hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Katavi mahali hapa. Leo hii Tanzania tunainua mbele zako. Asante kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, tunamuinua mahali hapa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamtenga na mabaya ya kila aina. Jioni ya leo tunamzingira kwa majeshi yako wewe uliyemuumba kila hatua, kila eneo, yeye pamoja na familia yake yote. Tunamuinua makamu wake wa rais Philip Isdor Mpango, na yeye tunamtenga na mabaya, afanikiwe kila hatua, kila eneo kwa damu yako we mwenyewe. Jioni ya leo tunamuinua mahali hapa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na yeye tunamuinua mahali hapa. Asante kwa ajili ya naibu waziri mkuu, na yeye tunamuinua mahali hapa Doto Mashaka Biteko, mbele zako tunamtenga na mabaya yote ya kila aina. Asante kwa ajili ya ngazi yote ya vyombo ambavyo wanafanya kazi pamoja navyo, tunaviinua mahali hapa. Baraza lote la mawaziri tunaliinua mahali hapa, makatibu wakuu wote tunawainua mahali hapa, manaibu wao tunawainua mahali hapa. Asante kwa ajili ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ackson Tulia, na yeye tunamuinua mahali hapa mbele zako, ili ya kwamba sheria pamoja na sera mbalimbali wanazozitunga zilete maendeleo ndani ya taifa Tanzania. Tunamuinua mahali hapa pamoja na naibu spika wa bunge siku ya leo mbele zako kwa damu yako we mwenyewe. Asante kwa ajili ya muhimili wa mahakama, na wenyewe tunauinua mahali hapa. Mheshimiwa, mahakama ambayo inaongozwa na jaji mkuu tunamuinua mahali hapa Mheshimiwa Ibrahim Juma, na yeye tunamtenga na mabaya ya kila aina, tunamfunika kwa damu yako iliyo safi na nyeupe jioni ya leo. Asante uliyeumba kila kitu kwa ajili ya Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, na yeye tunamuinua mahali hapa, makamu wake wa rais pamoja na baraza la uwakilishi tunawainua siku ya leo mbele zako kwa damu yako we mwenyewe. Tunawatenga na kila aina ya mambo yote mabaya yaliyowahi kuwatokea kila eneo. Kuanzia leo maendeleo ndani ya taifa la Tanzania yataonekana. Tunakusihi wewe mwenyewe jioni ya leo, tukiwa na viongozi waliosimama mahali hapa, kuanzia sasa mema yote na mazuri yataonekana ndani ya taifa la Tanzania, ikiwemo suala hili la utulivu na amani litaonekana kila eneo. Asante kwa ajili ya mikoa yote Tanzania bara na visiwani, tunawainua sasa hivi kwa mkoa tuliye naye mahali hapa Mwanamvua Hoza Mrindoko, na yeye tunamuinua mahali hapa kupitia mwakilishi wake aliyesimama mahali hapa. Kuanzia leo abarikiwe na afanikiwe kila hatua alizonazo kuhakikisha maendeleo ndani ya mkoa wa Katavi yanatokea. Tunamuinua sasa hivi pamoja na katibu tawala wa mkoa, na yeye tunamuinua mahali hapa. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya taifa kupitia viongozi walioweka ndani ya mkoa huu, tunawainua mahali hapa. Asante kwa ajili ya kamanda Ngonyani IG ambaye umempatia nafasi ya kuongoza nguvu kubwa ya kusimamia ulinzi na usalama. Tunawainua mahali hapa kupitia wao, majeshi yote yameinuliwa mahali hapa. Tunawainua wakuu wote wa wilaya za hapa Katavi kuanzia leo. Jamila Yusufu tunamwombea na kumuinua sasa hivi, anayesimamia wilaya hii ya Mpanda jioni ya leo tunamleta hata mkuu wa wilaya ya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Buswelo, na yeye tunamuinua sasa hivi. Asante hata kwa ajili ya mkuu wa wilaya ya Mlele Mheshimiwa Ali Haji Majidi Mwanga, tunamuinua Mahali hapa wapate mema na mazuri, wakurugenzi, watendaji wote katika halmashauri zote, marasi na madasi kwa ujumla, wote katika umma mbalimbali. Kuanzia leo tunawafunika kwa damu yako wewe mwenyewe jioni ya leo. Hata wananchi mmoja mmoja tunamuinua sasa hivi, wafanyabiashara wote tunawainua sasa hivi, wakulima tunawainua, wachimbaji wa madini tunawainua, wale ambao ni wajasiriamali wadogo na wakubwa tunawainua sasa hivi. Asante hata kwa ajili ya wafugaji tunawainua, idara zote, sekta zote, taasisi zote, mashirika yote tunayainua jioni ya leo. Tunahakikisha utulivu na amani vinaendelea ndani ya mkoa wa Katavi. Madoa yote yanayotokana na mapepo, wachawi, wanga, warozi umeondoa kila mahali, vile ambavyo vilikuwa vinaleta uvunjifu wa amani na kukosa utulivu na kushindwa kuendelea mbele, umeviondoa, havipo tena. Matukio mabaya yote ya ujambazi, vibaka, kila aina ya manyanyasaji wote wa kijinsia umeukomesha wewe mwenyewe kupitia ibada ya jioni ya leo. Tunakushukuru kwa sababu umefanya wewe mwenyewe. Viongozi wetu waliokanyaga mahali hapa, waongozwa na viongozi waliotokea ofisi ya mkoa hadi wale wa ngazi ya mkoa na wilaya, tarafa, kata na vijiji, tunawainua mahali hapa, tunawafunika kwa damu yako wewe mwenyewe, uwatunze, uwainue, na tumepata ushuhuda ya kwamba wameinuliwa vyeo, na kuanzia leo kila aliyekanyaga mahali hapa umkumbuke wewe mwenyewe kwenye ufalme wako. Tunakusihi kwa sababu utafanya hivyo, maana wewe ni wa haki. Tumeomba haya na wewe umeyatenda kwa damu yako mwenyewe. Matukio mabaya yamefutika milele na milele, imekuwa.